Alala binji Kongo lijini Uganda eze muona no one. Chuku chukumba. Ise. Katika muktadha mbalimbali ni lazima tukaweze kuhakikisha kwamba kazi hii itaweza kwenda jinsi na ambavyo inastahili. Hawa shenzi wakifikiria kwamba wataweza kuzuia kazi yetu, na watumia giza machoni pao, na watumia giza machoni pao. Naam, hivi sasa nafurahia kwa kuwa kazi yetu inaenda jinsi na ambavyo imepangwa. Watu hao wameshindwa kuingia humu ndani. Mama Shifuna amewaweka kaba, mizimu wa Uganda wakawaweka kaba, kona zote zimezingirwa. Ni lazima kazi hii itaweza kutimia, ni lazima itaweza kutimia. Mida ikifika tutaweza kuiteketeza nyungu, ndiyo. Ehe, ni lazima tutaweza kuiteketeza nyungu hiyo pamoja na jina ya wale watu iliyomo hapo ndani. Wataweza kuitafuta, lakini hakuna hata mmoja ataweza kuiona. Naam, naam, lazima tupange mikakati zetu jinsi na ambavyo inastahili, jinsi na ambavyo inastahili. Basi nikiwa mahali hapa, najua ya kwamba nimebakisha muda ili nikaweze kuteketeza wale watu katika nyungu yangu, na ambao nimeweza kufumbia nyota za watu, bahati za watu. Ndiyo, lazima watu wataweza kuwa wagonjwa na dawa ya magonjwa hayo haitapatikana, kwa kuwa mimi mzee wa mababu ninajua kinachoendelea, ninajua ni kwa ajili gani ninafanya mambo haya.
Mzee wa mababu, hali ya hatari imeweza kutimia, kwa maana ule mwenzangu mwenye tulikuwa naye ameangamia, ameangamia.
Eti wasema nini?
Sijui tutaweza kufanyaje, mzee wa mababu.
Hali kaangamia eti.
Naam, mzee wa mababu.
Itakuwaje kazi hii iendi jinsi na ambavyo nimeipanga? Kwani watu hawa wanamuomba Mungu mgani? Kwani huyu mtume Elisha yeye ndiye nani? Dada Sara yeye ndiye nani? Ni lazima nitaweza kutafuta suluhisho, ila najua ya kwamba hata akiangamiza huyo mmoja bado niko na Mama Shifuna.
Naam.
Mama Shifuna ataifanya kazi jinsi na ambavyo inastahili. Ndiyo, Mama Shifuna atashindwa.
Naam.
Mama Shifuna atashindwa.
Naam, mzee wa mababu.
Mama Shifuna atashindwa, kwa kuwa nimemwaminia.
Naam.
Lazima watu wangu wakaweze kuifanya kazi hiyo. Mama Shifuna hawezi akashindwa, kwa kuwa mimi nikipanga hakuna mshenzi yote ambaye anaweza kuipangua mambo yangu. Hamna, hamna. Mama Shifuna, lazima utaweza kupata nguvu.
Mzee mababu, mzee mababu, ni kubaya. Mzee mababu, nakuambia ni kubaya. Wacha kunitazama na wacha kuniangalia. Nasema ni kubaya.
Eti wasemaje?
Tunaelewana ama unanisikia? Mzee mababu, ni kubaya.
Eh?
Mambo inaharibika tafadhali.
Mambo yanaharibika kivipi?
Ah, mzee mababu, fanya jinsi unaweza fanya.
Eh?
Wale wenye tulienda kuangalia jana akina Hawana hivi na Omari na dada Sara, tukawapata nje watu watatu, sikumwona dada Sara. Wakati walirudi nyuma naenda kuita dada Sara, mi nami nikakimbia.
Kurudi nyuma napata wenzangu wamepigwa na sijui na anaitwa mtume nani.
Ai, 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 ai. Ai, hadi wamefanya nini?
Mzee wa mababu, mzee wa mababu. Mimi nakwambia hii nyungu watachukua, fanya jinsi utafanya. Harakisha mzee wa mababu. Fanya imara, fanya imara. Na ujue tayari wako huku. Jua tayari wako huku ndani mzee wa mababu, acha kunitazama. Hey.
Mama Shifuna wajaribu kunieleza kwamba tayari wamemwangamiza mmoja na wakapiga wengine.
Hawa wenye tulienda nao niliwacha kama wanapigwa, sijui kama wamerudi kwa mzee Tolondo ama walienda wapi, kwa maana mi nilitoka nikuje nikutafute.
Mama Shifuna, hivi nikuulize, kwani huyo mtume yuko na nguvu gani na ambayo wale watume wengine hawana?
Mzee wa mababu, nakuambia jaribu chochote chenye utajaribu tuweze kuzuia watu wasifike kwa ile nyungu.
Hey, yale television koko jiri Uganda.
Mbona unaniuliza maswali na masaa ishaenda?
Chuku chuku mbanga ranga dankwa. Eze mbona no wa. Mama Shifuna, hebu njoo hapa nione kama njoo, nyosha mkono wako.
Mzee wa mababu, ongea.
Tulia. Mama Shifuna.
Ndio mzee wa mababu.
Ah!
Hii tumeisha. Mzee wa mababu, tumeisha. Nimekuja kwako mbia ukasaidia wale. Tayari mmoja wetu ashakufa.
Nisikilize na nisikilize kwa makini zaidi. Mama Shifuna. Mama Shifuna.
Msana wa mababu, unataka pacha langu dada Sara liweze kuokoa wale watu wa kwa hiyo nyungu, ama unamaanisha nini? Nakwambia fanya chochote chenye uwezavyo.
Basi Mama Shifuna,
Ndio mzee wa mababu.
vita hii kama imeshinda vita vya kiroho, itabidi tumeuchukua mkondo mwingine.
Ndio mzee wa mababu. Ah, hapo sasa umesema, wacha nitulie.
Itabidi tumeutafuta mkondo mwingine.
Basi niambie haraka haraka niweze kufanya hiyo mkondo, kwa maana mimi niko tayari mzee wa mababu. Kwa chochote kile utanituma mimi nitafanya.
Hey, Mama Shifuna, hey, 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 mkondo mwingine.
Ndio mzee wa mababu.
Mkondo huu. Je, nahitaji wafanyikazi watatu.
Hao tu ndio unataka?
Ndio.
Vijana ama wanawake?
Nahitaji wanaume wanne.
Mzee wa mababu, niambie jinsi unataka niweze kuondoka, kwa maana mimi mwili yangu yote inachomeka. Ile nyungu imebeba dhahabu, ile nyungu imebeba vitu za maana. Tunataka watu, mizimu waweze kunini.
Mama Shifuna, ujumbe wenyu umeweza kuuzima moto wa kimizimwi. Je, mnaona?
Tunaona mzee wa mababu.
Babu. Kwa kuwa mnanieleza ya kwamba vita hii tunashindwa kweli na mitume, kwani watu hawa wanaomba maombi gani?
Mzee wa mababu, nimekuelezea mara ya kwanza, mimi nilienda nikapata Ivy na Omari na Awa. Sikuona huyo mwanamke mjinga ameishi kwa barabara karibu wiki moja, aoshi mwili wake, mara kuma inanuka, hata suruali hawezi kuosha. Ndio hiyo sasa ameweka maombi tukaweza kushindwa. Wewe unataka tufanye nini mzee wa mababu?
Mama Shifuna, inaonekana watu hawa wametoa dhabihu.
Kwa hivyo amepata usaidizi.
Wametoa dhabihu kwa mitume. Si niliwaeleza ya kwamba mfanye watu hao waogope wasitoe dhabihu kwa mtume, kwa kuwa wakitoa dhabihu wanashinda. Wakitoa dhabihu wanashinda.
Mzee wa mababu.
Mtawadanganyaje ya kwamba wasitoe dhabihu? Uongo gani utaweza kueleza?
Mzee wa mababu, unanimalizia wakati na unanimalizia masaa. Niambie unahitaji vijana wangapi niondoke niende nikalete, kwa maana mimi sina amani.
Mama Shifuna, uliacha binadamu wakatoa dhabihu, sio? Uliacha binadamu wakatoa dhabihu.
Nimekuambia
Nakuuliza, uliacha binadamu wakatoa dhabihu, ndio au la?
mzee wa mababu, pole kwa hilo.
Uliacha binadamu wakatoa dhabihu eh?
Pole pole pole, usinidhulumu, pole.
Binadamu walitoa dhabihu ndio au la?
Wakati niliona huyo mtu wa nguo sijui ni nguo ya white ama ni kala gani, mimi niliweza kuondoka hapo, nikaacha wafanyakazi wengine wale wachawi tulikuwa tumeenda nao, nikawaambia msimame hapa, mfunge kila njia ya pesa ya kila kitu, ili nikuje nikutafute. Na kutoka kwenye tulikuwa mahali walikuwa wamekwama, ilikuwa mbali na hapa, ndio sasa hivi nafika mzee wa mababu.
Haya ya ya ya, ama kweli wameitoa dhabihu. Sasa sisi itabidi tumeitoa dhabihu kubwa kuliko yao ili tukaweze kuishinda vita hii.
Mzee wa mababu, nimekuelezea jambo moja. Unahitaji vijana wangapi? Na uniambia vijana wanakuja kufanya kazi gani kwa hawa watu, kwa maana sisi tutaisha. Nahitaji unipe hiyo mission niende.
Mama Shifuna, nahitaji wanaume watatu na ambaye wataweza kuifanya kazi jinsi na mimi nitakavyowaeleza.
Kwa hivyo naweza enda niwatafute.
Ondoka, harakisha! Nawe
Naam.
hakikisha kwamba gari hilo lao halitafika humu mvunguni.
Naam, mzee wa mababu.
Tafuta mbinu yoyote, kwa kuwa nimepokea habari ya kwamba dawa zile ulizozitia pale ndani tayari wameziondoa. Nyosha mkono wako, nenda ukatie mkono wako juu ya kifaa hicho na ambacho anakitumia kwa kiusafiri.
Naam, mzee wa mababu.
Kama watopata ajali, gari hiyo itaweza kuharibika na watakosa mwelekeo.
Naam, mzee wa mababu.
Nenda mara moja.
Naam.
Itakuwaje ya kwamba sisi tunashindwa? Hatuwezi tukashindwa, hatuwezi tukashindwa. Basi nitaweza kutafuta mwelekeo, ndio. Nitaweza kuitafuta suluhisho, ndio. Ehe. Nakutuma, nenda ukaweze kusambaratisha nia yao, mipango ya binadamu pamoja na njama zao zote. Nenda ukaweze kufanya kukosana wao kwa wao, watakosana wenyewe kwa wenyewe. Nenda uhakikisha kwamba dada Sara umemuma. Nenda ukamume dada Sara. Ukishamuma dada Sara, wataweza kutafuta jinsi na ambavyo wataenda hospitalini. Nasi wakati na ambapo watakuwa wakipeleka dada Sara hospitalini, nasi kazi yetu tutakuwa tayari tumeishinda. Nisikilize na nisikilize kwa makini. Hakikisha umemuuma, ikiwezekana umwangamize. Nenda! Basi mkifikiria kwamba mmeutangaza vita, nami nitaonyesha ya kwamba kama mlirauka, nami nilikesha. Na mkifikiria kwamba mtaweza kuishinda kazi yangu, basi hamjui nilikozitoa nguvu zangu mie, hamjui nilikozitoa nguvu zangu mie, hamjui nilikozitoa nguvu zangu mie. Basi wacha nije nikaweze kupambana nanyi mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe.